Wapenzi zangu za asubuhi jamani, mko salama? Sasa leo tunataka tuoshe gari kubwa hii. Dada yenu nimeamka leo naosha gari, lakini kuna baridi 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 hatari. Tunawasha maji yetu hapo, so we want clean a car. Leo na gari moja tu, naosha gari hapa guys. Nyie mtaangalia ninapofanya kuosha gari. Very simple guys, hata sio kazi nyingi kubwa hivyo unavyofikiriaga, ila kama bosi wako mkorofi anaweza akakwambia usioshe na maji, ila mimi huwa naosha na maji tu. Naoshaga na maji kama hivi. Naosha na maji. Ukishamaliza hapo, kulikuwa na vumbi jamani. Timu ya kuosha magari, wekeni comment zenu hapo, yenyewe mnaosha magari. Jamani, naoshaga magari nyumbani kwangu hapa kwenye kazi yangu, wanaosha gari. Lakini nimeshazoea, napenda kwa sababu sio kazi ngumu. Sio kazi ngumu. Huwa napiga maji tu kama hivi, maji yangu we. Ila kuna mwingine anaweza akakwambia usioshe gari yake na maji. Mimi hapa naosha na maji, ila ndani huwa sioshi, nje tu kama hivi. Sawa guys, mimi nawapenda, ndio maana naonyesha kazi yangu. Sije mkasema Aisha anakula raha tu. Hapana, ukija kufanya kazi huku ni kazi, usidanganyane jamani, huku unafanya kazi. Sema eti mtu unakuja huku utakula raha, hapana. Huku kazi kawaida yake ni kazi, fanye kazi. Sawa ndugu zangu, huku tufanye kazi. Kazi ya huku ni kufanya kazi. Very simple guys, hata sio kazi. Unaona, sio kazi kuosha magari. Leo ilikuwa na vumbi huku, mtakuwa mnioni, nimezunguka upande wa pili, huko upande wa pili huku. Mheshimiwa anakula huku, akitoka at least akute gari safi, wala hata sijamwambia, namfanyia surprise. Mimi huwa waniambii kuosha gari, naambia kila siku guys, mimi hii kazi ndio imeniongezea mshahara. Zamani nilikuwa sioshi gari, sasa nikaona vijana wanakuja kuosha gari hapa, siku moja nikawaambia jamani, naombeni niwe naosha mimi gari, lakini niongeze mshahara. Unaona guys, niongezeni mshahara jamani, nioshe mwenyewe magari. Hapo nilikuwa namwambia bosi wangu, huku tunapiga stori tunapika kama masiara, wewe utaweza kuosha magari? Wanajifanyaga kama anakutesa. Nikamwambia naweza, kama baba ataniongeza mshahara sawa, nitaosha gari. Haya, nitaongea naye. Haya, nikasubiria sasa nitaongezwa shilingi ngapi jamani? Kweli kaenda kamwambia mume wake, wamekaa chini wenyewe. Aisha akasema anataka awe anaosha magari lakini tumuongeze mshahara. Mume wangu unaonaje? Wakadiscuss wenyewe, mwisho wa siku nikapewa kazi. Au vijana wanakujaga tu kuosha ndani, mimi ndani sioshaji, kwa sababu ndani kuna kusafisha na dawa, Kuna mashine ya kusafishia. Kwa hiyo mimi nikaambiwa tu nitakuwa nafanyaje, naosha nje tu hivi. Jamani, niliongezwa mshahara. Kwa hiyo angalia we mwenyewe kazi ambayo itakuongezea mshahara fanya, sio kuweka tu uadui eti niambie uoshe gari unaweka uadui unaanza kukasirika. Hapana, usikasirike jamani, wewe waongeleshe vizuri, wakuongezee mshahara basi. Si kama eti wana roho mbaya hawa watu, hapana.
Inatokea tu bahati mbaya, ajali kazini hivyo, lakini wana roho nzuri sana hawa watu. Wewe jifanye mjinga, cheka nao, utaona uzuri wao. Unaona, naosha gari sasa, gari yetu iko tayari. Mimi Mungu siku anibariki niwe na gari langu kaa hivi. Oh. Wow. Guys, mniombee tu na mimi nipate gari kama hivi, dada yenu niwe natembelea. Kwani nimepatia maisha eh? Lakini Mungu yupo. Mungu yupo na sisi. Kate tamaa guys, fanyeni kazi. Sawa? Fanyeni kazi, bosi wako anakwambia fanya hiki, unachokiweza fanya. Kama hukiwezi ongea naye taratibu, atakuelewa. Sawa eh? Hawa watu wana imani sana. Hawa itokee tu bahati mbaya hivyo. Na kuna wageni wengine wanasema Daisha, mimi naogopa kuja kufanya kazi. Usiogope. Uoga wako ndio umaskini wako. Uoga wako ndio umaskini wako. Kwa nini uogope kazi? Eti. Kwa nini uogope kuja kufanya kazi huku? Nimewaambia ukitaka kazi niambie nikutafutie kazi, zipo. Kuja Dubai, ukienda Omani. Sasa hapa gari yangu tayari iko ready. Ngoja tukafunge maji. Iko ready, ready, ready guys. Huku barabara kwetu inajengwa, basi hao mavumbi. Kwa maana gari zinachafuka haraka jamani. Naona wapenzi, gari hiyo iko tayari, shamaliza zangu. So nawapeleka kwenye hatua ya pili. Nawapeleka hatua ya pili. Hapa niko na hii, naijua hii ya chooni. Niko na kitambaa changu hiki cha kwanza, niko na hiki hapa cha pili. Niwaonyeshe dada yenu hivi vipi huwa nafanya kuosha gari. Hapa sasa hivi na clean na kitambaa nafuta, yani gari iko safi, imetoka kama imetoka dukani. Oh my goodness, angalia hii gari. Unaona ninavyofanya guys? Hapa nafuta na kitambaa cha kwanza like this. Ha? Kama hivi nafuta kama hivi guys. Very simple. Yaani hapa sijatumia hata nguvu zozote. Nilikaa nikajiuliza, nikafikiria opportunity ya kuongeza pesa. Hawa watu waniongeze mshahara, nifanyeje? Nikaingia na dia yangu ya kwamba jamani, naombeni nioshe magari mwenzenu, niongeze mshahara. Naweza kuosha magari? Nikamwambia bosi, ngoja nifanye alafu utaona. Akaniambia naweza au siwezi. Ah, siku ya kwanza si nimefanya. Nimefanya, mambo yamejipa. Haya, utafanya tena na siku nyingine tuone. Na siku nyingine tena nikaziona zimechafuka chafuka mwenyewe nikafanya. Nikawa na bidii. Mwezi wa kwanza, wa pili. Sikuwaambia mbona mniongeze? Nikashtukia tu jamani, naitwa. Naitwa mshahara huko juu. Nikapandishwa mshahara. Unaona guys? Nikapandishwa mshahara hapo. Basi maisha yanaendelea. Usikae na mashoga eti wanakuambia usioshe magari. Usioshe magari, usioshe magari, angalia faida. Unapata faida gani ukiosha magari? Kwani kuna kuosha magari gari unalipeleka nani? Bafuni? Gari zinakaa tu kama hivi zilipokaa hapa. Unafutafuta mwenyewe. Kama hivyo. Kuna kitambaa changu kimejaa maji na kamua guys. Hivyo cha kwanza hicho. Alafu unachukua hii ya chooni, mopu hii. Nawekaga hapa. Wengine wanatumia ngazi, Wafilipino sana wanatumia ngazi kwa sababu ni wafupi. Ukiwa mfupi unatakiwa utumie ngazi. Mimi jamani namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio mfupi, sio mrefu, basi nashukuru Mungu. Hivyo unafanya tu hivi. Gari yako hiyo hapa iko clean kabisa. You can see guys, kama hivi. Hapa nimeshamaliza kitambaa changu cha kwanza. Tunakuja na hiki kumalizia kukausha maji. Kausha maji yako vizuri kama hivi. Jamani, Huyu bosi mwenyewe atakuwa na roho gani ngumu asikuongezee mshahara? Anatoka yani, kwanza hii gari katoka nayo peleka watoto skuli. Ananiona huko kwenye runinga kwa sababu mimi hapa kuna makamera. Lakini hao watu wanapendeza sana mfanyakazi ukijiongeza, na yeye ipo siku anakuletea kazawadi kazuri. Anakuongezea mshahara. Tujipendekeze guys. Unaona hapa mwenyewe nafuta gari yake, akimaliza hapo akija kwenda tena kuchukua watoto wake, anaenda gari ikiwa safi. Hata kweli anashuka bosi na abaya yake. Nakwambia gari chafu, mfanyakazi upo ndani, fanya kazi zako za na kila siku hautafanya kazi eti za kila siku ndio zile zile. Fanya jana umefanya hapa, leo fanya kidogo, juzi ulifanya sana, leo fanya kidogo kwa kiasi. Ukishazoeka kwenye hizi nyumba wala haikusumbui, haikusumbui wala bosi hakusumbui kabisa. Anakuachia shughuli zako unafanya mwenyewe na life inaendelea like this guys. Si mnaona gari yangu ni safi safi sana. Mpaka mwenyewe naitamani. Hivi kweli bosi ana roho gani ngumu asikuongezee mshahara? Basi yeye huyo naye hapana. Guys, tuzipende kazi zetu, na wageni mnaotaka kuja kufanya kazi msiogope. Watu wa Afrika msiogope. Nataka kazi nitafute, nikutafutie kazi sawa. Kama hivi dakika ngapi nimetumia hapa? Na leo sema tu kuna baridi baridi, ndio maana niko slow sana. Kama hivi tu jamani, guys, watu wangu wapenzi, Kama anakukubalia kuosha na maji gari, osha. Hili ndio funzo unajifundisha na wewe unajiwekea kaajira ka baadaye, unaweza ukaja ukawa kaushi. Unaosha gari za masela, unaenda unatangaza, jamani naosha magari, unaenda unasafisha gari za watu, ndio unapata pesa. Mi kuna dada mmoja alikuwa anasafishaga gari, yaani hapa nawapa kazi, huku nawaonyesha, huku nawapa akili ya kupata pesa. Dada mmoja alikuwa anaoshaga magari. Siku moja nikamuita nikamwambia, wewe mbona unaosha magari? Si kazi ya wanaume. Nilikuwa sasa sijajua maisha. Akaniambia ukikua utajua nini maana ya kufanya kazi yoyote. Huyo dada alikuwa akiosha magari, alikuwa anapataga shilingi 5,000 kila gari, 5,000. Anakuoshea gari lako linang'ara kama hivi. Shamaliza hapo, analisafisha kwa ndani, anamaliza na kukabidhi gari lako, unampa chake. Alikuwa anapata pesa. Unakuta kwa siku anasafisha magari 4, 5. Kwa hiyo unatangaza, jamani, masela baba zangu we, mimi naosha magari, uone kama hujapata ajira. Mabinti mliokuwepo huko Tanzania, kuliko mtu ukajiuze. Ingieni mitaani kabla hamjafika huku, ingieni mitaani mfanye kazi. Kuna kufua nguo, Unaona, kuna kufua nguo. Nenda waambie watu nafuaga nguo jamani. Unaweka mwenyewe dau lako shilingi ngapi kufua nguo 10, nguo 7 ni shilingi ngapi? Ajira zipo. Haya, kuosha magari, unawasafishia watu magari yao. Hebu acheni kukaa mnasema kazi hakuna. Unafikiri serikali itakuletea pesa hapo nyumbani umekaa? Watu mnakaa una miaka 25, miaka 30. Haufanyi chochote, hujaolewa, huko tu nyumbani unakaa kwa mama yako mzazi akuletee hela ya chai, mavazi. Hebu tuwapumzishe hawa wazazi. Mwisho wa siku ndio mnaanza kuzalia hapo nyumbani na kurundika watoto. Kwa sababu utazaa tu. Wewe hufanyi kazi yoyote, unategemea wanaume. Wanaume atakwambia njoo nikununulie chai leo, njoo nikupe 2000 hapa. Lakini kama unajifanyia kazi zako, hakugusi mwanamume. Atakuja mwanaume kukuoa tu na sio kukuchezea. Unaona? Kwa hiyo mimi nakuwa nawaonyesha kazi na ambapo nawapa kabisa na akili ya kufanya mtu upate pesa yako. Uache kutegemea cha wazazi, uache kutegemea cha ndugu. Na nyinyi watu wa huku, kama unaambiwa na bosi wako osha gari, osha gari. Mbona mimi nimeshamaliza hapa dada yenu? You can see. Nimemaliza. I'm finished guys. You can see gari inang'aa, gari kama mpya.
Gari iko sokoni. Bosi wangu akija tu mara moja enda kuchukua watoto wake. Bye bye, tukutane video nyingine.